Usiku wa kuamkia Ijumaa ya leo, Harmonize ameweza kutoa wimbo na Country Boy. By the way, wimbo ni wa Country Boy akiwa amemshirikisha Harmonize. Wimbo unaitwa Watoto, ni wimbo fulani hivi amazing ambao unaweza ukausikiliza whether ni club ama kwenye gari yako ama sehemu yoyote ile, basi kwa ajili ya ku have good time ama kupata ile good feeling, au sio?
Yeah, Country Boy ni msanii ambaye ngoma zake nyingi huchezeka. Hiyo ni club, hiyo ni wapi. Kwa hiyo nilitegemea kuona ngoma kali kabisa, collab ya Harmonize na Country.
Alright. Sasa by the way, Harmonize kwenye huu wimbo, kwenye verse yake kuna kitu ambacho amekiongea, nadhani watu wameona kama okay, kumbe hii ni kweli iliyokuwa anazungumzwa kwamba Harmonize anahongwa na Sara nini, unajua zile hizi ni habari za kweli.
Ameleka wazi.
Nakumbuka hata kuna interview moja iliendaga viral, ni Irene Uwoya, I mean, Wolper aliulizwa akasema Sara mlezi wa wana, unakumbuka kitu kama hicho?
Mlezi wa wana.
Mlezi wa wana na nini, unajua zile. Sasa Harmonize mwenyewe unajua kama tu kwa open kwamba kahongwa na mzungu. Sasa kwenye verse yake anasema oh baby, katika piga magoti, piga magoti, wacha wanaopiga majungu, sasa na mwaga manoti, na mwaga manoti, maana nishahongwa na mzungu. Sasa ye mwenyewe Harmonize akaichukua hii mistari akaenda kuiposti kwenye page yake ya Instagram, akasema oya, hii ngoma tamu na ni fupi, nipe line yako, najua ushaisikia yote.
Okay.
Kwa yeye favorite line yake ni hii, kipande hiki anachozungumzia kuhongwa na Sara.
Inawezekana kuna ukweli katika mstari huo.
Yeah, it's true kwa sababu kama mwenyewe kaongea na watu wenyewe walikuwa wanaangalia lifestyle ya Sara. Unajua Sara anaonekana ni mtu ambaye anajiweza, unajua zile ana mawe.
Ana mawe. Au kaamua pengine amefahamu kwamba mtaani wanaamini kwamba Harmonize anaongwa na bibi Sara. Kwa hiyo akaamua kutembea nayo au si?
Ukaamua kutembea na flow. Asidhani, unajua hakuna kitu kinaumiza kama mwanaume kuambiwa unahongwa afu uongwi.
Yeah.
Unajua ni kama unapewa hela ama unapigwa support na mpenzi wako afu kumbe haiko hivyo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini ni kitu kizuri sana kukiri kuwa unasapotiwa na mpenzi wako kama ni kweli anafanya hivyo, au sio?
Kwani unajua kitu kimoja ambacho ipo mtaani sana hii hali. Ikionekana labda unamiliki mtoto fulani mkali, umeona kidogo kiuwezo kwa vizuri, watu wanaamini moja kwa moja lazima itakuwa mshikaji anawezeshwa, yani anaongwa nini, anaishi kupitia yule mrembo. Kwani mtu ambaye pengine umezidiwa kipato na mrembo wako hawezi ukamuonga wewe pia?
Unaweza sasa utamuonga nini wakati anacho zaidi yako?
Yeah. Wewe una kitu.
Yeah, sasa utamuonga nini? Huko sio kuhonga yani hata hivyo. Alafu kuhonga sio dhambi, unajua zile.
Ndio hivyo, sio?
Kuonga ni kama sio dhambi. Kuonga sio dhambi hata kidogo.
Kwa hiyo una uzoefu sana.
Yaani sijasema uzoefu, nazungumzia neno tafsiri ya neno kuhongwa.
Na
Unajua mtu akisema unahongwa anaichukulia like sijui kwenye njia fulani.
umevunja sheria.
Yani kama ni dhambi sijui na nini. I don't think kama ni kosa. Unajua zile.
Yeah, mapenzi.
Kuhongwa tu ni neno ambalo limeamua kutumika kuonesha kwamba unasaidiwa kitu fulani na mtu fulani, unaelewa?
Unajua kuna kuhongwa na kuna kumsaidia mtu. Unajua hii
Ila kuna aina za hongo ambazo ni mbaya.
iko hivi, unajua ikoje?
Kwa mfano kuhongwa ya rushwa, hiyo mbaya.
Unajua iko hivi, jamaa anahonga sana yule. Yaani unajua kwa mfano kuna mpenzi wako, mtu kama kwa mfano mtu kama Sara na Harmonize, ile inaweza ikawa la kusema mapenzi yapo, ni mchumba wake nini, kwa hiyo kama akamzidi kipato kumwezesha sio kitu kibaya.
Yeah.
Sema kuna ile pale mtaani kwamba jamaa anaonga sana yule. Ndio maana aendelee.
Sasa kuna wale watu ambao wanahonga mwanamke zaidi ya mmoja au mwanamume. Kwa mfano mwanaume anahonga watoto wa kike labda wanne, watano, wa sita. Yaani haeleweki amefocus na nani? Yaani yupi ambaye yuko naye serious, unajua yeye atakuja, huyu atampa, anapita naye, huyu atampa, anapita naye na vitu vingine kama hivyo.
Yeye anatoa tu yani.
Sasa hiyo ndo mbaya kwa sababu yule yupo kwa ajili tu ya plani ya kuwachezea, unajua zile kama anawanunua wale. Lakini kwa mtu kama Sara kumuhonga Harmonize ambaye tayari ashamvisha pete, kuna ubaya gani?
Yeah, sio kitu kibaya.
Kwa sababu anaenda kuwa mumewe, kama Mungu atasaidia wafunge ndoa, tayari atakuwa ni mume na mke. So akimwezesha Harmonize, kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize anavichuma watavitumia kwenye ndoa yao. You can imagine kwamba sio kitu cha ajabu.
Yeah, kabisa na mtoto wao pia pengine wakija kupata mtoto wao wawili, au sio?
Yeah.
Na mimi nimekumbuka kitu kimoja ambacho nilicheka sana. Niliona picha moja kwenye mtandao imepostiwa simu moja hivi imechakaa sana, yani ya kibatan, alafu imefungwa na mipira. Ile simu imeandikwa baby nitumie,
Ile hapo baby nitumie hela ninunue iPhone sijui nini, si ndio?
alafu mwamba mwenyewe kitochi yani.
Anatumia kitochi.
Sasa wewe mtu wa namna hiyo akitoa hiyo hela, huyo ndo ameonga sasa vibaya.
Huyo kahonga sasa. Unajua zile unahonga afu hali yako mbaya alafu tena ndio hivyo.
Umeona? Wewe mwenyewe hali yako mbaya ndugu yangu.
Umeona?
So ni vizuri Harmonize kupitia ngoma ya hii nyimbo ya Country Watoto amesema akishaongwa na bibi Sara na mwaga manoti tu.
Watoto. Yeah.
That's right. By the way, kama hujaisikiliza ama kuitazama ngoma hii, unaweza ukaicheck, ipo kwenye YouTube channel ya Harmonize. So nenda huko kwa sababu ni wimbo mkali sana and I hope utaenjoy kuutazama. Umepigwa flavor fulani. Harmonize bwana, he's so talented, I say. Kuna flow, I mean kuna aina fulani ya vi melodies kavipiga humo ndani na the way ameflow na hiyo beat, mashairi yake yana ladha, yanakufanya usikilize, unajua zile.
So yule wa Malaika, nakupenda Malaika.
Harmonize wa BSS. Sasa unajua kipindi kile alikuwa anaanza, eh?
Bro, ushai kuongwa?
Mimi hiyo. Sikumbuki.
Ukumbuki? Basi ushawahi kuwa umesahau.
Mimi sijawahi kuongwa, utaongwaje sasa?
Ah, umesema kumbuki.
Sijawahi kuongwa, nipo single, nitaongwa vipi sasa? Labda kuongwa it depends, lakini kwani hata wewe ukinipa utakuwa umenionga, au mimi nikupa hela na nimekuonga?
Nani? Ah, unajua mtu anaongwa na mwanamke au mwanaume, yani hivyo.
Na wale wanatoa rushwa.
Nani? Hasa wale, unajua kuna hongo ya rushwa, kuna hongo ya rushwa, alafu kuna hongo ya mapenzi.
Hongo ya rushwa. Hongo ya mapenzi.
Sizungumzii rushwa, nazungumzia hongo ya mapenzi. Ushawahi kuhongwa na mpenzi wako?
Mimi huyo. Mimi sidhani, yani niko single, so sijui kama atatokea.
Right now upo single. Kipindi upo katika mahusiano.
Kipindi nipo kwenye mahusiano. Sidhani kama alinionga, kwa sababu no, sidhani, unajua kuongwa, sidhani kama alikuwa na uwezo zaidi yangu mimi, unaelewa?
Kama ulipewa hivi. Okay.
So hakunionga, ni kama alinipa whether ni zawadi, alikuwa alinisaidia, ni zawadi, unajua zile.
Hivi kuongwa raha eh?
Kuongwa ni mtu anayekupa kitu ambacho hukuwa nacho, unajua zile. Yeah, so huyo ndio hongo, unajua.
Hivi kuhongwa raha eh?
Sielewi bwana, labda tukimpata Harmonize itakuwa raha. Mbona Harmonize anasherehekea, anasema nishaongwa na mzungu, kwa hiyo namwaga manoti sasa hivi.
Namwaga manoti tu yani safi.
Yeah. Alright, pengine una mtazamo gani kuhusiana na hili? Ushaitazama ngoma hii ya Watoto? Share kwenye sehemu ya comments hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Alright?
Yep.